Mtazamaji wa Khamsa TV, tunakumbuka golikipa Ally Salim amejizolea sifa kemkem baada ya kudaka mikwaju ile ya penalty katika michuano ya Ngao ya Jamii kule Tanga, na alifanikiwa kupangua mikwaju ya penalty ya klabu ya Young Africans na kuwanyima Yanga ubingwa, hivyo Simba wakawa mabingwa wa michuano hii ya Ngao ya Jamii. Golikipa huyu ameonekana kukua kadri siku zinavyozidi kwenda. Nakumbuka Simba walimwamini katika mechi ya kwanza ya dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga, ambayo ilimalizika kwa Yanga kufungwa goli 2-0. Ally Salim akatoka na clean sheet. Ilikuwa ni mechi nzuri sana kwake, hata yeye mwenyewe anaamini kwamba ni mechi ambayo ilimfanya ajihisi amekuwa sasa katika tasnia ya mpira wa miguu, hasa baada ya kuaminiwa na klabu ya Simba, na wana Simba waliona ni golikipa ambaye anaweza kuwa mrithi sahihi ama msaidizi sahihi wa Aishi Manula. Simba wakaenda katika mechi nyingine ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ilikuwa ni hatua ya robo fainali. Walikuwa wakicheza dhidi ya Wydad Casablanca katika msimu uliopita, na mechi ile golikipa huyu baada ya kukaa langoni hapa Dar es Salaam akaendelea kuimarika, licha ya kwamba ile mechi ilivyomalizika wakaenda kurudiana na mechi ikaenda dakika 90, Simba wakiwa na matokeo ya jumla nyumbani na ugenini 1-1, hivyo mechi ikalazimika kuamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Katika mikwaju ya penalty, Simba walitolewa kwa kufungwa penalty zote. Ally Salim alionekana kushindwa kupangua mikwaju ile ya penalty, lakini Ally Salim jina lake likaendelea kuimbwa walivyorejea hapa nyumbani Tanzania. Msimu huu umeanza, golikipa wa Simba namba 1 Aishi Manula hayuko sawa kiafya, nani wa kumwamini? Akaaminiwa tena Ally Salim, na katika mashindano ya Ngao ya Jamii Ally Salim kaibeba Simba kwa sababu Simba haikufunga goli hata moja katika mechi zake mbili dhidi ya Singida na dhidi ya Yanga. Kwa hivyo mechi zao zikaamuliwa kwa mikwaju ya penalty, na katika penalty zote kwenye mechi zao hizi mbili Ally Salim ameonekana kuwa bora na kuzipangua penalty na kuibeba Simba mabegani mwake. Lakini Simba tunafahamu kwenye dirisha hili la usajili wamemwongeza golikipa Ayubu Lakrade kutoka huko nchini Morocco, alikuwa akitumikia klabu ya FAR Rabat. Ujio wa Ayubu Lakrade unatoa picha gani? Nimemtafuta hapa golikipa mkongwe wa klabu ya Simba Mohamed Mwameja. Mohamed Mwameja, kwanza tuambie unamtazamaje golikipa Ally Salim?
Ni kijana mdogo, ni mtu ambaye kwa 90% ametimiza majukumu yake. Kwa hiyo ni mtu ambaye anukia. Kwa hiyo kwa mimi yani ni mtu ambaye anatakiwa apate sana, na ameshapata mechi kidogo za international na hizi za ndani zinamjenga. Kwa hiyo ni mtu anatakiwa apewe nafasi aweze kuonyesha kipaji chake, ya hivyo.
Kwa hiyo unafikiri Ally Salim anastahili kuwa mrithi sahihi wa golikipa Aishi Manula kwenye kipindi hiki cha mpito?
Kusema kipindi cha mpito si sawa sawa. Ally Salim ni golikipa wa Simba, amesajiliwa, viongozi wanajua ni golikipa mzuri, ila yeye tu kwa jana asilewe sifa au asijione tayari amefikia kiwango cha Manula. Bado ajifunze, aongeze bidii, watu wasimsahau kwenye akili na kwenye kusema, ili angalau yale zile ndoto zake ambazo anazifikiria ziweze kutimia. Wasiwasi wangu ni ujio kipa mwingine wa Simba huyu anayekuja, kama tutampoteza Ally Salim. Sasa mimi kama mimi, iwapo atakuja kipa mwingine, iko haja Simba mtafutie timu za kucheza, angalau aende kule akacheze. Akiweza kukaa benchi ataanza kupotea.
Lakini huoni ujio wa kipa huyu kutamuongezea ushindani na ataendelea kuwa bora zaidi?
Nafasi ya kipa sasa ni moja tu, ni moja tu. Aishi atakaa nje au amekuja anakaa nje, alisema atakaa nje. Kwa hiyo kikubwa kwa mimi, kwa sababu ni mdogo, atakiwa acheze, aende timu nyingine apate nafasi ya kucheza, kwa sababu wanaokuja wanashindana na wote magolikipa wazuri. Kuna Aishi akirudi, kuna huyo Morocco anakuja mzuri. Kwa hiyo kupata nafasi itakuwa ni ngumu, sio uwezo wake kuaminiwa na mikataba ya wenzetu wanaokuja hawa anataka kucheza. Kwa hiyo ukimweka nje inabidi umlipe. Ya hivyo.
Ni Mohamed Mwameja huyo, gwiji wa klabu ya Simba, golikipa wa zamani wa klabu hiyo, akisema kwamba Ally Salim bado hajafikia kiwango cha Aishi Manula. Na wewe nipe maoni yako, unafikiri ni kweli kwa hiki ambacho unakitizama ama Mwameja hayuko sahihi? Mimi sina la ziada, niite Khalid Msabaha. Hii ni Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.
Khamsa TV, we are the best.